E bana, siku ya tarehe 2 kulikuwa hakuna amshamsha nyingi pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa sijajua, labda pengine ratiba ya Diamond Platnumz ilikuwa ngumu, kwa sababu wote tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba birthday ya Diamond Platnumz itafananaje, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri, kwa sababu mara nyingi sana tunajua sherehe za nyumbani kwa Diamond Platnumz huwa zinakuwa kubwa sana na vitu kama hivyo, na of course tulikuwa tunasubiria kuona kwamba Zuchu atamfanyia surprise gani mpenzi wake Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz mara nyingi sana kwenye sherehe za Zuchu, kwenye birthday za Zuchu, moja kwa moja huwa anafanya vitu vingi sana ili kumfurahisha bibi ya Zuchu. Sasa jana kuna video ambayo imeonekana na inasemekana kwamba jana Diamond Platnumz alikuwa free, hivyo akakutana yeye pamoja na familia yake yote hapa kusherekea siku ya kumbukiza kuzaliwa. Hapa ni video inamuonesha Zuchu akiwa na Diamond Platnumz hapa, walikuwa wanakata keki na vitu kama hivyo, na kila mmoja alikuwa anafurahishwa sana kuona kwamba Diamond Platnumz hatimaye amesherehekea birthday yake akiwa nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja watu wengi wanajiuliza, kumbe sasa hivi Zuchu ni kama amehamia rasmi kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kuna kipindi ambacho Zuchu alikuwa anaenda pale na alikuwa anakaa tu mchana, ikifika saa 1 basi moja kwa moja Zuchu anawasha gari anaenda nyumbani kwake na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi kwa sababu Diamond Platnumz yuko hapa Tanzania, basi moja kwa moja inasemekana kwamba kuna muda Zuchu analala pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hilo ndio jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anawishi sana litokee kwamba Zuchu aweze kuwa na uhuru pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, akijisikia kulala pale basi analala na vitu kama hivyo. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja anasema itabidi iendelee hivi hivi ili Zuchu aweze kumdatisha zaidi Diamond Platnumz. Unajua mara nyingi sana bwana, mahusiano ambayo mnakaa sehemu tofauti tofauti inakuwa ni ngumu sana kudumu, lakini kwa sasa hivi kwa mfano msanii Diamond Platnumz anaamka kitanda kimoja na Zuchu na vitu kama hivyo. Kila mmoja anasema Zuchu, pambania sana uweze ukahamia hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wengi sana wa Zuchu wanamshauri sana Zuchu this time kwamba Zuchu, kama inawezekana basi hamia kabisa hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, zidisha mahaba ili mwakani 2025 hapa ndoa ifungwe. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anamsihi sana Zuchu, lakini zaidi zaidi tumefurahi sana kuona kwamba Zuchu anatokea nyumbani kwa Diamond Platnumz this time, na kwenye hii hapa video hatujamuona mama Diamond Platnumz hapa. Of course sidhani kama alionekana, lakini ni kama hajaonekana. Basi moja kwa moja tukutane hapo chini, utaandika komenti yako hapo kuhusiana na video hii hapa ya Diamond Platnumz akiwa na familia yake kwa pamoja wanasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.